Na alafu mlikuwa watu wangapi kwenyu?
Kwetu tulikuwa mzee wangu alikuwa bana ni mzee mzito, kulikuwa na bibi wawili.
Yeah. Oh.
First wife alikuwa na 9, alafu sasa mamangu alikuwa second wife alikuwa na 5, so tulikuwa 14.
Yeah. Na hiyo feel kwa inatoka wapi?
Hey, huyo mzee na yeye alikuwa ni mzee hatujai fukuzwa. Mimi hata nilikuwa nakasirika.
Mm.
Kwa unajua darasa mzima walikuwa wanafukuzwa shule, mnabaki wewe na wasichana watatu.
Eh, najuaga.
Sasa nauliza babangu, sasa kwa nini analipa mapema hivi?
Mm. Mm, mm.
Alitulipia sisi wote, hakuna mahali hata ajai nini.
Mm. Mtu 14. Wa, hiyo ni nini?
Tulikuwa watoto 14.
So weni wife wa pili? Eh.
Mimi ni first born kwa wife ya pili.
Oh, so we madhako ndiye alivunja nyumba.
Mama yangu pengine alipata imevunjika. Yeye alishikilia, aliziba ukuta.
Yes, kuna kuwaga na hizo zile za nini, zinakuwaga hivi. Na sasa walikuwa wanasikizana? 'Cause hiyo si ni tension.
Generally hamsikizanangi, hamwezi sikizana. So si mzee akiwa sasa wakati kama sahii amepass ndio mnakuanga na issue, but sasa mshakuwa wakubwa.
Mm. Mm. Mm.
But growing up si mzee unamwambia nini na pesa ni yake. Kila mtu alikuwa unamgoya na yeye ana handle, kama ni shule kila kitu ana handle.
Yeah, pesa ni yake. Mm.
Kama mimi ujue nikiingia KU, mzee alikuwa anajua university inalipangwa pesa mingi.
Mm. Yeah.
Kumbe fees yangu ilikuwa 13K.
Yeah.
HELB inanilipia 4K.
Mm.
Sijui zile what constituency, sijui nini nini nini. So ulikuwa unapata fee yangu ni 8K.
Mm.
Na yeye mzae ameweka 45,000.
Mm.
Juu aliambiwa university ni between 40 to 50. So hata hii 45 anaweka in case ambiwa aongeze ataongezwa.
Yeah, so alikuwa anakupatia. Mm.
So na mimi ika 45 nilikuwa naenda nachukua meal voucher.
Eh.
Nasimama pale nje ya mess na kuuliza unataka kula nini?
Mm.
Na kuandikia leta hiyo mbao. Sasa ndio na try kuzifanya zikuwe pesa.
Eh, oh.
Juu si ni excess fee.
Mm.
So excess fee unasikia si analipa hii pesa akupatia aje.
Oh, yeye alikuwa analipa direct to chuo, si ati anakupatia.
Anaenda bank, anaweka KU, anaweka 45,000.
Mm.
Fee yangu ni 8K.
Mm.
Sasa hii pesa zingine siwezi enda kuambia KU anirudishie, nitafanyia nini?
Mm, mm.
Sasa nilikuwa nachukua meal voucher kama ya 10,000.
Lakini kama umelipa excess, hakunaga vile wanaweza kupatia?
Hawezi kupatia.
Yeah.
Hawezi kupatia. Institution, hawezi kupatia.
Damn, sikuwa najua.
Hai, hawezi kupatia. Hata hizi caution money venye mnasumbuananga best yangu hata saa hii na tulimaliza na yeye bado ananiambia wanasumbuana tu kuchukua.
Mm. Oh, mi nilikuwa nafikiri at least kuna ujanja fulani ya
Hakuna unless upewe fee. Na hata angenipea hizo fee lazima umpelekee receipt.
mm. Mm.
So utampelekea aje receipt imeandikwa 8,000 na alikupea 45,000?
Ah, si hapo lakini okay, hiyo time haikuwa rahisi kaa saizi, but saizi unaweza mtengenezea mpaka stamp.
Saa hii sana ujanja imekuwa nini nini. Na wazai wetu walikuwa unasikia ni wale wazai bwana ule Mkikuyu nini.
Unamtengenezea. Mm.
Ukijoke joke na hivi anaweza kuchukulia panga acheki.
Najuaga hizo.
Ukiona mtu anatuhandle tukua 14 na anatuhandle sisi wote vizuri.
Mm.
So mimi yangu nilikuwa nachukua meal voucher.
Mm, mm.
Meal voucher sasa unapewa kama ya 10,000.
Mm.
So hii 10,000 kama ni breakfast, kuja uniambie unataka mayai tatu.
Mm.
Pengine mayai tatu ni 15 bob. Mimi nakwambia nipee 10 na kuandikia hata ukitaka mayai 9.
Mm.
So sasa walikuwa sina recover ile pesa ile 10K nikiwa na meal voucher.
Yeah, so una recover, at least una recover do. Mm. Oh, so ilikuwaga ukiwa na excess unapatiwa meal vouchers.
Meal voucher unaenda una apply meal voucher.
Oh, okay.
Si wanaona uko na excess fee.
Eh.
So ukipewa hii meal voucher si ni kitabu tu unaandikanga unapeana pale mess.
Mm. Yeah.
So mimi na mimi naamka 5. Wasi wakiingia mess unasimama hapo nje. So jamaa kuja unamuuliza unataka nini wewe?
Mm. Mm.
Unaona hiyo ni how much? 25 bob. Leta mbao.
Mm.
Unamwandikia hata excess. So si akikupea hiyo mbao, akikupea hiyo siku nini ukiandikia watu hata watu 50 mbao mbao, si uko na thao.
Yeah. Mm. Yeah.
Usha recover thao. So hivyo ndio ilikuwa basically.
Mm.
But sasa yeye alikuwa ule mzae alitu mambo na shule hakuwa na joke.
Yeah. No.
So mi Nairobi nikikuja hata nilijileta.
Mm.
Sasa ile time imefika ya kwenda campus nilitoka na kabag. Nikatoka ni unatembea madhi akanikimbiza na hapo kabla nifuate nduthi akaniambia ndio ukienda kule shule wasichana na anasa wachana nazo.
Mm.
Umenyoa tu tigana thina guku umetuacha na shida.
Ai, akijua hiyo ndio kitu nataka, wasichana na anasa.
Akijua kwanza nilikuwa napita nje ya campus tukiwa na basi ya high school, naona hivi venye vijana wamekaa na tusichana huko kwa compound, nasema hapa nitaenda.
Yeah.
So nikaambiwa, so sijui Nairobi, nikaambiwa hii mati itakuweka Konja.
Mm. Mm.
Konja kuna mahali utaona hivi uone kuna kamteremko.
Mm.
Uteremke hapo chini sijui panaitwa Globe.
Mm.
Uangalie tu matatu imeandikwa KU upande hapo.
Mm.
Hivyo ndio nilikuja Nairobi.
Oh. So vile ulifika?
Siku kufika KU hata kumbe juu sasa mimi nimetoka.
Azizizi, vile ulifika na hii kila kitu ilienda sawa? Haukupotea?
Sikuwa kwa hiyo sasa hiyo nilikuwa na kabambe hata sijui kalizimia kwa barabara. So nilifika kama hivi 4, Uzuri hapo sasa venye walinielezea Konja, niliwekwa mahali pazuri.
Mm, mm.
So kuteremka hivyo kitambo hiyo, unajua area iko global hapo hivyo Ngara, ukiteremka pako wametengenezwa mati zilikuanga hapo.
Yeah. Yeah.
Kana nikapanda mati ya KU mpaka KU.
Mm.
Kufika KU, unajua ile time ilikuwa kama umequalify kwenda campus, ulikuwa unakaa 2 years ndio uplaceiwe kwenye utaenda.
Mm. Mm. Yeah.
So hiyo 2 years umeteseka bana, nimefanya painting, nimekuwa hoka wa ma CD huko nini nini.
Mm.
So si nimekuja kufika KU, kumbe sisi watu wa mbali hatukuwa tunajua. Kumbe mtu alikuwa anakuja kuapply hostel.
Yeah.
Mimi nilikuja, mimi sikukuja.
Yeah. Oh, uko nafikiria ati utapata tu hostel.
Ai, si mimi nimeitwa. Kwani wananiita kama wana nyumba?
Yeah. Eh.
So si ndio ni kufika KU mimi napata hostel.
Mm.
Wapi? Unaenda kulala wapi? So but niangukia because nilikuwa friendly na kuongea na watu. Kuna vijana walikuwa wamepewa hostel, lakini kwao ni South C.
Mm. Yeah, najua.
Kwao ni, unajua hata walalangi huko.
Mm.
Saa mmoja si ndiye aliniuzia keja yake mpaka nikae sasa, mpaka ndio nika apply nikapewa yangu.
Mm.
Hivyo ndio that's how I came Nairobi. But before then hapo Nakuru nilikuwa nimestruggle, nimeuza mazidi zile kina Binti Kiziwi.
Yeah.
Hizo ndio nilikuwa kazi after form 4 Nakuru town.
Oh.
Nilikuwa naenda, unaingia tu kama kahuka, unachoma, unachomewa zile.
Mm.
So si unajua Binti Kiziwi, hizo ngoma venye walikuwa wamezitoa hivyo kina Anita.
Mm. Eh.
Kwanza nilikuwa na time tutoto wa shule. Juu kamoja kakibai wananunua wote.
Mm. Mm.
Ama shule si entertainment wako kekeo hizi ngoma, sasa unawangoja.
Mm. Mm.
Hiyo nikakuwa mpaka kafundi painter.
Mm. Hey.
Hata nishaikuwa painter kwa missionary fulani, juu nilikuwa naenda magate na manyumba na mawalls.
Painter ulikuwa na paint walls.
Si wale watu wanaishi milimani, milimani si ndio kama Karen ya Nakuru.
Oh. Mm. Mm.
So kwanza nakumbuka kuna missionary alikuwa ameniandika huko.
Mm.
Nimfanyie nini, nimpaintie.
Mm.
Alafu kuna kasichana nilikuwa nimekatia kameingia box kwa church, kakakatiwa na mtoto wake.
Mm. Mm.
Sasa mtoto wa huyu missionary na ni mzungu.
Mm.
Sasa mimi niko huko painting bana, unaona mrembo wako ameletwa date huko. Na wewe hata ndio unawafungulia gate kule bwana.
Umechoka mbaya.
Wewe uko tu painting. Mwambia tu, baki tu umesema paint my love.
Eh. Eh, unaweza pita hapo umrushie karangi kidogo.
Useme wewe unaweza nifanyia hivyo wewe.
Mm.
So basically maisha yangu, a lot of my life mimi niligrow in Nakuru. Na hata naambianga Nakuru I think iko na nini ya kuleta artist wengi sana.
Mm. Eh, 'cause najua Shiti pia ni Nakuru.
Shiti, Size 8, Ahamo, hata Njoro, ule comedian, watu wengi tulitoka Nakuru.
Eh, yeah. Mm. Oh. Mlitoka Nakuru mkakuja
Hata kina OJ walikuwa wametoka Nakuru.
mkakam hivi.
Kukuja Nairobi nao mtu akitoka Nakuru bana, juu hutaki kurudi ile mahali, sijui ni kwa nini hatakai kurudi nyumbani. Inabaki umejituma.
Yeah. Oh, inabidi. Mm.
Sasa kuingia KU sasa ndio nilikuwa nikiwa high school nilikuwa nacheza hockey.
Mm.
Tulikuwa naenda nationals, we are very good.
Yeah. Uko unacheza hockey?
Yeah.
Oh, okay.
Hockey nilikuwa hatari sana, nilikuwa naenda nationals. Unajua nilikuwa na kamwili kadogo.
Mm.
So mimi naeko huko striker. So ma defender wanaona haka ka kijana kaezi kitu.
Mm.
Na mimi mpira ikikuja niko peke yangu na goalkeeper. So we used to go a lot.
Kwani offside haina off? Ah, nini ati?
Hockey hainanga offside.
Eh.
Ai, ukitaka hata kwenda mkae pale na goli unampigia story, mpira ikikuja ajui anastukia ambao ndani anaambia, na kijana unadanganya hapa wewe unifunge.
Eh, oh, hii nafikiri na off.
So
Eh.
nini hockey hata ukitaka kwenda ukae kwa huyo goalkeeper mwingine mkae chini na yeye hapo hakuna off. Na unajua hauwezi funga bao, haiwezi kauntiwa until uifungie pale.
Eh.
Kuna kitu imechorwa kama D.
Mm.
So pale karibu na goal post. So ati uchape tu kutoka huko ikuje, lazima uipigie hapo tu kwa ni.
Oh, so wezi chapa kutoka huko nje. Eh, ile design ya futa. Oh.
So unaweka off ya nini na hapo ndiko. So mimi nilikuwa nakaa hapo kwa box. So jamaa akipiga nini huko hivyo, mimi bora niweze kusimamisha, tuko mimi na goalkeeper.
Mm. Mm. Mm.
So hiyo ndio nilikuwa nafanya. So kuingia KU, after nimeingia sinataka kwenda kucheza hockey.
Mm. Mm.
Nayo campus ukicheza game unalipwa.
Yeah.
Sasa jamaa ikimaliza fourth year na ina kazi, unafikiria itawahi toka shule, bado inacheza.
Mm. Mm.
So una imagine msee ako 6th year huko 7th year.
Mm.
Anaishi hapo Wendani ama anaishi kuna ka place kalikuwa kanaitwa KM, ni kama kageto kana kuanga hapo KU.
Eh.
So hao ndio wanacheza. So ukiwa fresher kabla ufike hata kuchezea KU uko third year.
Mm.
So hivyo ndio nilionanga watu mahali wameandika, do you funny, can you do stand up, can you entertain?
Ko ndio sasa ukaend up.
Nikaona tu poster kwa Kenyatta University Traveling Theatre.